Katika kipindi cha karibuni kumeibuka wimbi la kutumia jumuiya za kiraia katika kufanya vitendo vinavyohatarisha amani na usalama wa nchi yetu, ambapo kuna baadhi ya jumuiya zinatumika katika kusaidia makundi yenye dhamira mbaya ikiwemo makundi ya kigaidi, kusambaza propaganda za uchochezi, kuwasilisha ajenda za kigeni au ufadhili wa nje ambazo zinaweza kuhatarisha maslahi ya taifa ikiwemo mmomonyoko wa maadili. Hivyo ni muhimu kwa jumuiya za kiraia kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni za maadili, uwazi na uwajibikaji ili kuhakikisha kuwa wanachangia katika maendeleo ya jamii bila kuhatarisha ulinzi na usalama wa nchi au kusababisha mmomonyoko wa maadili. Kwa serikali pia ina jukumu la kuhakikisha inasimamia na kudhibiti shughuli za jumuiya za kiraia ili kuhakikisha kuwa zinafanya kazi kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi. Kadhalika, kumebainika changamoto za uanzishwaji holela na utitiri wa nyumba za ibada katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Baadhi ya jumuiya za dini hususan makanisa na misikiti imebainika kujengwa katikati ya makazi ya watu. Kuna mrundikano wa taasisi nyingi kwenye eneo dogo na baadhi ya taasisi kutumia sauti za juu na hivyo kusababisha adha na usumbufu kwa jamii. Vile vile, baadhi ya jumuiya za kiraia zimeripotiwa kujihusisha au kutumika katika kufanikisha kutendeka kwa makosa ya jinai na vitendo vingine vyenye madhara kwa jamii. Miongoni mwa makosa hayo ni utakatishaji fedha haramu, ugaidi, ufadhili wa shughuli za kigaidi, usafirishaji haramu wa binadamu, biashara haramu ya silaha na uwepo wa jumuiya za kidini zinazotoa mafundisho potofu na hatarishi kwa usalama wa raia kiafya ya mwili na kiakili. Ndugu washiriki, kama ambavyo nimeeleza awali, changamoto za aina hii zinahitaji ushirikiano pamoja katika ushughulikwaji wake ili kuendelea kudumisha hali ya utulivu na usalama katika maeneo yetu. Hivyo, mkiwa kama viongozi mliopewa dhamana ya kuwezesha ustawi wa jamii katika mikoa yenu, ni vyema mkatambua kuwa mnao wajibu mkubwa wa kuendelea kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika kuondoa changamoto hizi kwenye jamii zinazozunguka.